Rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziwe pamoja nawe popote ulipo. Karibu tujifunze katika somo la leo linalosema mapambo na ukahaba. Sasa katika Agano la Kale kulikuwa kuna biashara haramu iliyokuwa inafanywa na wadada kuuza miili yao, hasa ilikuwa ni ile jamii ya kipagani. Moja ya vitambulisho ambavyo vilikuwa vinawatambulisha ilikuwa ni mavazi. Kwa hiyo kulikuwa kuna mavazi maalum ambayo ulikuwa ukimwona mtu amevaa unajua kabisa huyu anafanya biashara hii. Sasa tuende kuangalia katika kitabu cha Mithali sura ya 7 na mstari wa 10. Biblia inasema, na tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Kwa hiyo Biblia inaonyesha dhahiri kwamba kuna aina ya mavazi ambayo mtu alikuwa akiyavaa, unajua kabisa huyu anafanya ukahaba. Lakini changamoto leo unakuta mtu anamwamini Yesu, ameshakombolewa, ameokoka, ila bado anavaa nguo fupi, bado anavaa nguo zenye kuonyesha matiti, japo mtu huyo ameshaolewa. Kwa hiyo unakuta huyo mtu anakuwa anatangaza ukahaba bila yeye kujua. Lakini jambo la pili ambalo walikuwa wakiitumia hawa wanawake wa Agano la Kale ilikuwa ni kupaka rangi nyekundu mdomoni, lipshine, pamoja na kupaka wanja machoni. Kwa hiyo katika Agano la Kale mwanamke alikuwa akionekana amepaka rangi nyekundu mdomoni pamoja na wanja, basi moja kwa moja ulikuwa huna haja kumuuliza, ni wewe kumshika mkono na kwenda kufanya makubaliano kwamba atakuchaji kiasi gani. Sasa tunathibitisha katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 30, Biblia inasema, Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 30, Biblia inasema, hata Yehu alipofika Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Kwa hapa Yezebeli alipopata taarifa kwamba Yehu amefika, Biblia inasema kwamba alipaka hiyo rangi nyekundu mdomoni, lakini pia akapaka uwanja machoni. Sasa hivyo vitu au katika Agano la Kale vilikuwa vina maana. Sasa tunakuja katika Agano Jipya, ndio maana neno la Mungu mtumishi Petro aliasa kanisa lijiepushe na mambo kama hayo. Naposema katika waraka wa kwanza wa mtume Petro sura ya 3 mstari wa 3, tuone maandiko matakatifu yanasemaje. Waraka wa kwanza mtume Petro sura ya 3 mstari wa 3, Biblia inasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usionekane katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani mbele za Mungu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Petro alionya kanisa litembee lijipambe katika yale mapambo ya ndani. Kwa hiyo tumeona kwamba hayo mapambo ya nje kwa kipindi kile yalikuwa yana maana zake. Kwa hiyo kwamba mtu alikuwa akionekana amevaa nguo fupi au akiwa amepaka rangi nyekundu katika mdomo pamoja na wanja, alikuwa anaashiria kitu fulani. Kwa sasa kwa mtu uliyemwamini Yesu ni vizuri mapambo yako yawe ya ndani yasiwe ya nje. Ndio maana katika makanisa unakuta zinaa haiishi, ni kwa sababu watu wanavaa nguo ambazo zinakuwa zina promote hayo mambo na wanajipamba sana, mwisho siku wanajikuta wana promote hayo mambo. Kwa hiyo ningependa tupate ushauri ambao mtumishi Paulo aliongozwa na Roho wa Mungu, na sisi tutembee kama wale wenzetu walivyotembea. Basi Mungu wa mbinguni akubariki.